Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kumchanganya Diamond kwa mwonekano wake, na tunaona ameweza kuweka picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hakika amependeza na ni picha kali, na ukizingatia kabisa sasa hivi Diamond anatamba na EP yake ya 4 First of All, na tunaona aliyekuwa baby mama wake Diamond Platnumz ambaye nazungumzia Tanasha Donna Oketch, tunaona akapendeza kwelikweli, na tunaona amevaa mavazi mapya, na inasemekana kwamba mavazi haya ni kwamba ni yanatokea kwenye video mpya, na unajua Tanasha amekaa muda mrefu sana bila kutoa ngoma. Kwa hiyo sasa hivi tunaambiwa kwamba anataka kuja kutoa kibao kikali, na katika kibao hicho inasemekana kwamba Diamond Platnumz bwana, namna moja ama nyingine, yeye mwenyewe ameweza kutoa EP, lakini sasa tunaambiwa kwamba sasa hivi Tanasha Donna Oketch anataka kuja kutoa ngoma mpya, lakini sasa yeye Tanasha anaweza kusema kwamba ni ana makusudi fulani hivi kwa wale ambao wanamponda kwamba ameongeza shape feki na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba Simba anatamani sana huu mzigo uweze kutua pale Wasafi, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye ni mzuri, ni mrembo na tofauti kabisa na Zuchu. Kama uamini maneno yangu, kumbuka ngoma yanaanzaje, alikuwa anatamani sana kuwa karibu na Tanasha na kuweza kufanya naye kazi, lakini kwa bahati mbaya Tanasha aliweza kukataa na kusema kwamba yeye mwenyewe kwa namna moja ama nyingine hawezi kufanya kazi tena na Simba. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine ni kama alizingua, ni kama alizingua na alizingua kutokana na matendo yake mwenyewe kuwa karibu na Zuchu na vitu kama hivyo. Na tunaona katika ujumbe Tanasha aliuandika, akaandika leave me alone I'm at work, hashtag hatari sana. Alika leave me alone I'm at work, akaweka emoji ya mdomo, alafu akaweka hashtag this is me. Hii inamaanisha kwamba hatakiwi kabisa kusumbuliwa, au sio? Na akasema this is me. This is me ni EP extended play ambayo itatoka hivi karibuni. Unajua ukiachana na ile EP ya Donatella, ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba katika ile EP kulikuwa kuna nyimbo kadha wa kadha, lakini sasa hivi tunaambiwa bwana kuna EP nyingine inaitwa jina la This Is Me, yani yeye mwenyewe huyu Tanasha, au sio? Na tunaona hapa watu mbalimbali wamekuja kutoa maoni, hata yule ambaye inadhaniwa kwamba ni mpenzi wa Diamond na kwa jina la Shadibu, huyu mwanadada akaja kwa comment akaandika, akaweka emoji ya kopa, lakini pia hata Magix Enga producer kutoka pale 254 akaja kuweka fire, na tunaona mwingine akaandika kill it mama, kill it, umeua sana. Unasema watu wa kuzoom, it's time for the meeting, kwamba watu wa kuzoom ni wakati wa meeting. Mwingine akaandika kwamba hii mambo ya kupiga picha uchi utaiacha Donna tafadhali. Haya, mwingine sema hapo ni kazi, kazi ni kazi. Mwingine hapo ni kazini, kazi ni kazi. Mwingine sema itajuaje alispend money on her body before alijifunga sana. Sasa hii ni plastic and silicone, lazima aflex. Akasema kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kama ameongezea vitu fulani. Mwingine akaja hapa akaandika kwamba akaweka hapa anasema oh gorgeous. Mwingine akaandika kwamba Tanasha Donna is a snack, yani kwamba ni chakula. Unajua snack. Mwingine akaja hapa akaandika you saved my life out of debt. Haya bana. Mwingine akaandika kwamba beautiful mama Naseeb Junior.
Nimesema kama pubo, okay, mwingine akaweka maoni yake hapa na kuweka fire. Yes. Sasa kutokana na maelezo ya watu wengi sana, anasema kwamba ni chakula na vitu kama hivyo, kama nilivyokuambia hapo awali. Sasa kitu ambacho tunatakiwa kufahamu ni kwamba Tanasha Donna Oketch kwa jinsi ambavyo kwa uzuri walionao na vitu kama hivyo, naweza kusema kwa namna moja ama nyingine ni kwamba yeye mwenyewe sasa hivi ameonekana kama kuji upgrade. Kuji upgrade ni kitu cha kawaida. Mbona kina Cardi B, kina Megan Thee Stallion, wengine kibao tu wamekuwa wakiji upgrade wakienda kufanya surgery, plastic surgery na vitu kama hivyo, ni kitu cha kawaida tu. Sasa timu yake ikaandika put some respect on her name respectfully, kusema that the one and only, kwamba yeye yuko peke yake, hakuna mwingine. Kingine tunaona Diamond akisema okay, anasema na edit hiyo na edit kwa namna moja ama nyingine wana edit interview yao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, niambie Diamond akimuona Tanasha yuko katika, au sio, yuko katika muonekano huu atafanyaje? Kwa sababu tunaona yuko karibu na Zuchu, na baada ya kuwa karibu na Zuchu tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kama amembwaga Tanasha, lakini unaambia kwamba kuna some of regrets ambapo Simba anapitia, na nakwambia sio masiara kwa sababu Simba kama Simba ni kwamba kwa namna moja ama nyingine anatamani sana kurudiana na Tanasha, lakini Tanasha inaonekana kama kwa namna moja ama nyingine ni kama amemwekea ngumu hivi Simba, amemwekea ngumu kwa sababu Simba kama Simba ni kwamba yeye mwenyewe anaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwamba ana mtu mwingine, au sio, ambaye ni Omah Lay. Kama unakumbuka yule Mnigeria, tunaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba inasemekana kwamba yupo pamoja na Tanasha Donna Oketch, lakini za ndani kabisa inasemekana kwamba hakuna kitu kama hicho. Tunaambiwa kwamba hakuna kitu kama hicho kutokana na maoni ya watu mbalimbali. Kwa hiyo wewe una maoni gani? Unahisi kwamba Zuchu anaweza kufikia muonekano huu? Tukutana katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.